Mtoto Hafsa.
Si kwa nyanya hizi.
Naona sasa hivi zimeshaanza kuadimika.
Lakini zimeiva. Na zimeiva vizuri. We Sophie, unakula nyama mbichi? Wewe unashindwa kusubiria mboga iive?
Sophie, hiyo nyama mbichi usile. Hebu subiri mwanangu, kiiva utakula. Mbona una haraka?
Una roho ya uvumilivu wewe?
Yaani siku zote unaposikia mtu ameoa ina maana kuna baadhi ya kero anazipunguza ndani ya nyumba. Sasa namna hii nini sasa hivi? Sababu kulikuwa kuna umuhimu gani wa mimi kutoa hela ya nyama? Mimi natoa pesa ya kitoweo kwa sababu ya mimi kula ni ile kitoweo. Sasa ni bora wangekuja wageni useme tumestiri aibu yetu, wapa wageni kwa sababu kitoweo kilikuwa kidogo cha kutosha. Au ndio na nyinyi mmeanza kuingia mambo ya vikoba. Ni mwenye saizi nakula mchuzi namna hii. Hivi, hivi. Nini hivi? Jamani. Ikiwa mchana ndo umepita hivi. Mwendo wa chuzi sololo. Bilinganya kiungo, nyama kitoweo. Usiku itakuwaje? Na mpango wote wa maarifa mengine? Maana inawezekana wenzangu mmeshazoea tena chuzi la bilinganya.
Mume wangu wewe kama una hela leta sisi tukanunue mboga. Kwa sababu hata mboga ya usiku hakuna.
Au sio? Shida sio pesa kununua mboga.
Bila shida ni.
Shida kuulinda uchumi na matunzo ya hiyo mboga. Ni mnaiacha tu.
Sasa kwani sisi tumefanya kusudi?
Swali kwangu tena.
Hata kama ungekuwa wewe usingeweza kumzuia. Wewe hujui tu, unaongea tu hapa.
Wewe. Yaani mimi nitoe pesa yangu. Kitoweo nimenunua kwa ajili ya afya yangu. Alafu mtu achukue nishindwe kumzuia.
Kwa hiyo na maana mimi nimefanya kusudi.
Awe. Kwani anijui au?
Kama unatulaumu kwa hilo.
Shika bana. Tena hii nyama ya kwanza umeitia mkosi wewe, maana imepitia kwako upande wa uwezeshaji na mapishi. Sasa hii hela nampa dada hapa mzimu. Eba. Eba, watu wa mizimu nyie. Dada, hii hela mimi nataka nusu tu. Nofu, steki. Maana inawezekana wakati tunampa anashika wifi yako hapa, yeye ni mdogo bana. Huenda mzimu unakasirika.
Twende tuwai kurudi.
Na sio kuwahi kurudi tu dada. Hata kwenye uchaguaji wa nyama siku hizi kuna utaratibu wake. Nakamata vidole vyako hivi unabonyeza. Vikikutana vidole basi ujue hiyo nyama imelala. Tayari ng'ombe kashakuwa labda ilikuwa hivi. Lakini ukikamata vidole ukipeleka havikutani, ujue nyama ya leo tena huyo ng'ombe itakuwa alikasirika kabla ya kuchinjwa, huenda walimuuzi au majani walimpa machache.
Tumtafutie nzuri apate kula vizuri. Kia Mungu.
Yaani mnavyofurahi furahi kama vile hata hili mlilipanga.
Tunarudi sasa hivi.
Msiporudi kikubwa nyama irudi. Kwa hiyo wewe umelala au? Umelala kweli? Kama mchelewi nyie. Fanya mmelala kumbe meegesha. Zimu. Sasa wewe ngoja leo mimi nikufanyie show wewe. Kuna watu wana ndio siku nilikuwa naisubiri. Yaani wewe leo namaliza kila kitu. Nalaumiwa. Nalaumiwa. Hakuna cha mzimu wala tambiko. Kuisha habari ya mtoto Sofi tena. Wewe unafikiri mimi sawa na mjomba wako Matotola? Uko mwingine. Umemzoea yule yule mjomba wako Matotola, umemweza yule. Mimi ndo Mtengera wa Mtengera lile. Kina mzee bangu Siro anakaa kila siku ananina mia mia. Mizimu genda, mizimu genda. Genda kafeni. We! Kuisha habari. Bye bye. Hapa tena na mimi tena ninakimbia ushahidi. Hapa tena huo kitambaa chake kilikuwa hapa. Tena mambo ni sawa. Ai, kama wewe. Sasa sijamuua hata mtu. Niangalia mtu anajikausha kimya, sijaua mzimu. Mwenyewe na mchezo yangu hapa nawaza. Mimi namuua mzimu mimi. Tofali zilipanguka lenyewe tu ya mti. Mbona maembe yanaanguka na hivi? Uko serious? Mama wewe. Moyo.
Naamini wengi huwa tunaamini ubaya ulipwa kwa ubaya, lakini mimi niko tofauti. Tuliza moyo wako.
Kwa hiyo tulize moyo wangu mimi. Ile wanu sijale watu. Moyo tulia, moyo mimi. Situlizi moyo, situlizi moyo.
Mume wangu.
Hey, salama tu.
Kulikoni?
Moyo wangu.
Umepatwa na nini?
Ajabu.
Angalia. Hivi. Umepatwa na nini wewe?
Kaka, hii vita haipigani kama unavyopigana. Siku nyingine utaumia vibaya, kuwa makini.
Jamani, hiyo nyama nyinyi mpeni tu yeye yale. Chemsheni yeye, mpeni yale. Mimi tena basi, mimi nyama imeshanitumbukia nyongo. Tena mimi mambo ya kula nyama mimi basi. Napoza tu moyo, poza moyo mimi.
Mjinga mkubwa wewe. Hii ndio zawadi uliyostahili kuipata, na si wewe tu. Yeyote atakayesubutu kumshika mwanamke ninayempenda kitamkuta hichi kilichokukuta.
So, unajua sasa hivi ulipaswa kuwa shuleni na kuelekezwa baadhi ya mambo ya dunia. Lakini mbona umechagua njia ambayo sio sahihi kwako? Unajua bado mtoto mdogo sana. Lakini kwa nini unakuwa na kiburi?
Koma tena, koma kuniita mimi mtoto mdogo.
Umesikia mpenzi wangu? Unajua wewe usipende kuwa na haraka. Haraka haraka wanasema haina baraka. Ukiwa na haraka hii dunia watu wakishajua jambo letu, haya mambo tutaumbuka, tuko uchi wakija kututangazia. Yaani haifai kabisa. Na hii hiyo dunia watu wenyewe ndio sisi. Unaona hiyo?
Muongezeni bado pia mjamaliza.
Hamna, nilikuwa namuelekeza tu ifi yako mipango ya dunia inavyokwenda. Unajua dunia hii ni watu na watu wenyewe ndio sisi.
Ndio sisi ndugu yangu. Hey. Haya, chakula tayari. Twendeni mkale. Wifi yangu, tukale.
Dada Maundumula, naomba unisamehe mimi kwa niaba ya mtoto wa dada yangu. Kwa maana najiuliza, hivi huyu Sophie alizaliwa, aliokotwa au alishushwa? Na kama alishushwa, basi hakutakiwa kuishi na sisi binadamu wa kawaida. Alitakiwa akae huko porini na wanyama pori.
Mama Hafsa, Kwa nini unaongea maneno makali kiasi hicho mdogo wangu?
Sijapenda na wala sijafurahia kitendo alichokufanyia. Yule ni mtoto mdogo, alafu anadiriki kunyanyua mkono wake na kukupiga wewe kibao. Kiukweli imeniuma sana. Sijui hata ni nini cha kufanya.
Siku zote mjinga akirevuka mjanja wa mashakani. Mimi sina matatizo na Sofia, namuona kama mwanangu tu.
Ishi mimi na wewe. Sana. Yaani hapa wewe. Mpenzi wangu wa kwako, ni nafasi. Nimeamua kukuleta hapa, sitaki tena kugombana na yule, wachie kule kule akae kule kule yule. Mimi sitaki kukupoteza Zulfa, nakupenda. Eh bwana, sina mwingine ninayempenda zaidi ya wewe Zulfa. Nakuomba. Nakuomba sana, huu mjengo wa kwako, jinafasi hapa, uhuru, fanya kile unavyoweza chochote hapa ukiwa wewe peke yako. Nielewe Zulfa. Nakuomba sana, sitaki ulalamike, sitaki yaani niko chini yako Zulfa, nakuomba. Wallahi nakwambia. Nisikilize vizuri. Nataka ujinafasi kwenye huu mjengo, ukae wewe uhuru, uwe na nafasi, asikufuate mtu yote. Yule dadangu mwache kule kule. Wala usihangaike naye. Hapo utakaa peke yako, utajinafasi unavyotaka. Uhuru.
Sofi mwanangu, hujambo?
Ujambo yangu itakusaidia nini?
Naomba nikuulize kitu kinachonishangaza. Hunywi chai humu ndani, sikuoni wala kula chakula. Hebu niambie mwanangu, unakula wapi?
Mimi sinywi chai ila nakunywa damu za watu. Lakini pia sili chakula, nakula nyama za watu. Unaweza kunipatia hivyo vitu? Hata hamu.
Mwanangu, vipi leo mbona umechelewa kutoka sana?
Kwa tunasoma tusheni.
Ah, tusheni. Basi ndio maana nikashangaa mbona muda umeenda. Lakini hamna shida kwa sababu ni jambo la kusoma. Manta hofu. Twende, bibi amekuandalia kitu vizuri leo naona. Maana kaambia nikufuate kwa mbwembwe. Sawa? Ah, tuanze.
Kaka, mimi nataka nikuulize kitu.
Naam.
Vipi kuhusu Zulfa? Wewe unamuelewa kweli? Mbona kila kukicha mambo ndo anazidi kupamba moto. Kwani hili wewe unalionaje kaka?
Mimi mwenyewe bwana nashangaa. Nashangaa kabisa kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda naye anazidi kubadilika. Mambo yake ya ajabu ajabu, yaani mpaka nashindwa. Sijui nifanye nini dadangu. Huyu mwanamke sijui.
Wewe mpaka sasa hivi unafikiriaje kuhusu yule binti? Maana mimi naona nishavurugwa, nishachoka kabisa, sielewi.
Nisikilize bwana. Yule ni mpenzi, yule ni mtu akuja. Yeye amekuja hapa. Wewe dada yangu na ndugu yangu. Wanasemaga damu nzito kuliko maji.
Kuliko maji.
Sasa mimi nakusikiliza wewe dada yangu kwa sababu nimesema mwenyewe nimeshachoka.
Nishachoka.
Wewe unasemaje kuhusu swala hili? Nifanye nini kaka yako?
Za shule.
Mama, shikamoo.
Shikamoo bibi.
Marahaba, amesoma nini leo?
Hisabati na Kiswahili.
Leo. Umefanya vizuri?
Ndiyo.
Kweli? Basi tutamuonyesha baba mdogo baadaye.
Aya.
Haya.
Bibi, nataka niende kwa baba. Namkumbuka sana baba na mama.
Lakini mjukuu wangu kwa Hafsa, mbona mapema mno tutakwenda kwa baba? Hata shule hazijafungwa. Juzi tu hapa shule zimefunguliwa, unaanza shule leo utakwenda kwa baba. Kwani usingesubiri mpaka mwezi wa 12 uende likizo kubwa, mjukuu wangu? Tena ukienda likizo kubwa ndo utafaidi, utakaa na baba na mama mpaka utachoka. Eh?
Aya.
Eh? Baba mdogo atakupeleka tu kwa babako.
Tena sasa hivi?
Unaona eh? Na baba mdogo pia atakupeleka mwenyewe mpaka kwa babako.
Na lenyewe kaligonga gonga huko.
Eh?
Hii wewe. Ah, acha hizo wewe.
Bahati mbaya bwana kuligonga.
Alafu kaliandika Lena.
Kanaandika Lena? Unajua Lena, pole pole ndo mwendo. Mwisho wake ataweza tu kuendesha. Wala si yaani atakupeleka mpaka nyumbani. Afu babako atashangaa akimuona babako mdogo ana gari. Usijali mjukuu wangu, utaenda kwa baba, sawa eh?
Sawa.
Hebu nenda ndani kwanza ukabadili nguo. Alafu je hapa nikuelekeze chakula pekee kilipo. Sawa? Tena leo nimekupikia kile chakula kitamu unachokipendaga. Mjukuu wangu nakupenda kweli. Haya. Sawa eh? Haya, utakwenda tu kwa baba, sawa eh? Haya.
Kama isingekuwa mwanangu Datu kulishupalia hili jambo, mimi ningeachana nalo. Maana ninayokutana nayo yananitosha. Ila nitafanyaje? Na mwanangu hayuko tayari kusahau kabisa. Sijui nitafanyaje.
Kwa sababu mnajifanya ni wajuaji sana. Sasa mtanijua kama nimeokotwa au nimezaliwa.
Mimi kiukweli naweza kusema sasa umeshakuwa kizaza. Sababu hili swala dada haliwezekani. Eh? Maana sisi tulitegemea labda Tina ametufanyia mambo ya hapa na pale, katupeleka tumehakikisha na sisi. Maji pale kila unavyochota damu, kila unavyochota damu. Kasema hata dada na wewe jaribu yale yale. Sasa tunafanya nini?
Hivyo nadhani tunaweza kufanya nini kama michezo yenyewe anatufanyia michezo hii? Nyie mnafikiria nani anayefanya hii michezo yote?
Sasa unauliza tutafanya nini vipi wakati tuna kiongozi hapa?
Ndio kashindwa sasa.
Uni sasa tuite uzembe, sio niseme tu nitakuwa nimetumia maneno makali, lakini dada wewe ulitakiwa uonyeshe jitihada zako. Sisi tunaamini kabisa uwepo wako hapa wewe ndio kila kitu. Sasa tazama hali inayokuja kujitokeza. Sisi wote ni wageni hapa. Kisima ndo kama tunachokitegemea, mwenzetu kashakitengeneza mambo hayo ya damu. Maji tena wapi? Twende tukachote mbele kwa wakati hapa visima vipo. Kweli jamani, ndio utaratibu.
Jamani, sio kwamba nimekaa kimya mkaona mimi nimeshindwa. Sawa? Hili jambo halitakiwi nguvu kama mnavyotegemea. Lazima twende kwa utaratibu, sio eti tukurupuke tu. Nakaa kimya na tafakari jinsi ya kulisolve hili tatizo.
Kwa nyinyi mnavyotaka nikurupuke kama mnavyotaka nyinyi, hatuendi hivyo. Kama mtanichukulia mimi nimeshindwa, sawa, lakini mimi sijashindwa. Napambana ili nijue nawasaidiaje.
So unatusaidiaje dada? Sema tunajisaidiaje maana na wewe humu kwenye hili maji tunayotumia wote si ndio sisi?
Mimi sijashindwa. Nitapambana na Sofia, na Sofia hawezi kunishinda mimi. Sawa? Kimya yangu sio kwamba nimeshindwa. Na kama nimeshindwa, basi tafuteni mtu ambaye ataweza kuwasaidia. Mimi niondoke zangu.
Mume wangu, hebu punguza hasira. Mimi naamini dada anaweza kutusaidia kwa kila kitu. Hebu kuwa na imani. Kwa tunamtegemea yeye kwa kila kitu humu ndani.
Maneno yako yanaonyesha kabisa kunipa moyo, lakini siwezi kupata moyo ikiwa namuona kabisa mtu ambaye anastahili kunipa mimi moyo ikiwa yeye mwenyewe moyo hana. Hebu jiulize mke wangu, eh? Ukisema yeye atatupa tu atatupa tu. Lini? Muda unakwenda, siku zinasogea hivi. Hebu angalia kwa hali kama hii, kweli mtu kiongozi wa kabisa mzimu, mzimu, mzimu ashindwe na nusu mzimu, mtu kalelewa kwenye mizimu. Hebu nisikilize dada. Kama unaona hili wewe muda wako bado, mimi muda wangu tayari. Hebu nisaidie mimi nguvu kidogo tuone ninavyomdhibiti huyu.
Wewe una nguvu?
Nani?
Wewe una nguvu?
Wewe unataka nguvu leo? Wewe si ndio ulikuwa umejisifu na kutunisha misuli kwamba una nguvu ya kuweza kufanya lolote?
Nguvu kidogo sasa za mzimu.
Mama Hafsa, hebu muache. Wakati yeye ndo alitutunishia misuli na kusema yeye ana nguvu zote. Leo unataka nguvu Mtengela?
Mimi kule siendi. Mimi kule siendi. Huwezi kuniacha peke yangu kule hata siku moja. Mimi siwezi kaka, sitaki. Siendi.
Nisikize dada. Usione sina akili. No? Nimetumia akili nyingi sana kufanya vile kwa sababu nini? Nimekuacha yule wewe ubaki huku, nimemhamisha yule kumpeleka kule. Na maana mimi kubwa kuepusha haya majanga dadangu. Unaona? Kwa sababu mimi naona kila siku hali inabadilika. Kila siku hali inabadilika. Majanga yanakuja. Alafu mwisho kuja kupoteza wewe au utanipoteza mimi. Matokeo yake tutafaidika nini? Hiyo ndio nilichokifanya hizo manangu nini? Kumuondoa kule akae peke yake. Kwa sababu nyewe maisha yenu mmezidi, kila mkikutana kama majogoo wa kuku, kila mkikutana kama simba tu, simba na nguruwe, si kwa sababu ya nini? Sasa ndo nikasema, nisikize dadangu, ndo nikasema kwamba wewe huwezi kukaa naye yule na hamwezi mkakaa pamoja kwa sababu nishaona kuna dalili mbaya sana. Ndio maana nikamhamisha kule, bwana, ili wewe ukae huku starehe. Tena huku wewe una uhuru dadangu. Huku unafanya mambo yako mwenyewe, hakubuguzi mtu, hakikufuata mtu kule kukuchokoza. Neno la vizuri. Hii.
Kaka, starehe hapa iko wapi? Starehe pale iko wapi zaidi ya majanga kila siku? Eh? Yaani kaa ukijua kuniacha na kuondoka kwako, bora kuondoka huko ulipo wewe kuliko kuniacha, kwa sababu bora niwe na wewe kidogo na kwa afadhali kuliko nikikaa peke yangu.
Nisikize nikwambie. Ndio maana mimi nikafanya akili hiyo ya kuwateni mkae pamoja isikukute hatari.
Sasa kaka, kama wewe unasema hivyo, mimi nisemeje? Maana yake ushakuwa sasa unaogopa. Mimi bwana, mimi siendi.
Sasa nisikilize basi. Unavyosema hivyo, unavyoongea kwa hivyo, itatukuta balaa kubwa. Mimi sio kama sina akili kufanya vile. Yaani naogopa yote isitokee haya. Yote naepusha mambo kama haya yasitokee. Na ndio maana nikafanya vile. Wewe muone kila mnavyoishi utafikiri vile yani kama vile sumu. Kila mkionana mtafikiri vile yani simba na nguruwe, nguruwe na simba. Ndio utaratibu wa kibinadamu. Na ndio maana nikafanya vile dadangu, wala usiona sasa. Mimi sina nia mbaya.
Unaelewa neno siendi?
Ndio maana nakwambia pamoja kwamba unasema wewe, lakini kwanza kule kuna uhuru wa kwako, unakaa unaamua mambo yako peke yako mwenyewe, na yule kule anakuja kufanya mambo yake peke yake mwenyewe. Mimi naogopa usije ukapata matatizo wewe au ukapata matatizo.
Kaka, siendi kokote. Siendi kokote, naomba uniache. Siendi kokote. Nishakwambia kaka, siendi kokote. Yule ufa ashindi kitu, siendi.
Mimi
Wifi yangu, inuka twende, ila huku ukitafakari kuwa adui wa mbali na adui wa karibu, yupi unapaswa kumwogopa zaidi.
Zulfa, nini kilichokufanya ukamchukue Saida na kumleta mundani ile hali unajua wazi kinachoendelea baina yenu?
Siku zote ukitaka kumuua nyoka lazima umpige kichwani na sio mkiani.
Nini unamaanisha? Huyo nyoka ambaye unataka kumuua kwa kumpiga kichwani ni mimi au dada yangu Saida?
Ili mradi amekuja mwenyewe hapa, basi sina budi kumfanya kile ambacho kinachomstahili na kwa wakati sahihi.
Mama, kama ikibidi kuendelea na hili swala, wacha nitakaporudi Tanga nitaanza kulifuatilia, maana kule haya mambo ndipo alipozaliwa.
Kinachoniumiza na kunichanganya zaidi kichwa changu ni kuhusu huyu Datu. Maana nahisi anafikiria kama vile mimi sina uchungu na mdogo wangu. Mimi nina maumivu makali kuliko yeye anavyohisi.
Mambo gani tena hayo? Mbona kama kuna jambo mnanificha?
Hakuna jambo unaloficha mwanangu. Mdogo wako katoweka hapa nyumbani kwa hasira. Katoroka. Na huko aliko hajui ni jitihada gani nazifanya kumuokoa mama yake. Natamani angekuwepo ili ajue ni kwa jinsi gani nataabika juu ya hili jambo.
Kivipi tena?
Mama yako mdogo amenitokea zaidi ya mara moja. Anaomba tumsaidie. Anasema hajafa, yuko hai.
Kumbe imefikia hapo. Kweli inabidi tulifanyie jambo hili kazi kwa haraka. Na nikifika tu nitaanza na hili.